Kwa majina naitwa Clara Josephat Sanga, ni mwanachama wa St. Ignatius SACCOS ambayo makao makuu yake yapo Dar es Salaam.
Kutokana na mikopo yenye riba nafuu inayotolewa na St. Ignatius SACCOS, Clara Lishe aelezea manufaa aliyoyapata kutokana na mikopo hiyo.
Mimi kama mwanachama kupitia mikopo hii ya St. Ignatius, cha kwanza kabisa tumeweza kukopa na kupewa mkopo kwa wakati. Hivyo mimi kama mimi imeniwezesha kununua baadhi ya malighafi ambazo kuna wakati mwingine unashindwa kuongeza malighafi kutokana labda na mtaji mdogo. Lakini cha pili, imesaidia kukuza biashara na mtaji wangu, kunitoa sehemu fulani na kunipeleka sehemu ambayo hata mimi mwenyewe nikikaa kama mkurugenzi wa Clara Lishe inanipa matumaini kwa sababu ninakopa, ninapata muda mrefu na muda mzuri wa kurejesha, lakini hii inasaidia kujenga biashara yangu kuendelea kuweka mizizi na kuhudumia wananchi.
Kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika kuanzia mwezi wa pili, Clara Lishe kama mwanachama mnufaika wa St. Ignatius SACCOS aendelea kutoa wito kwa wanachama wote kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi huo.
Cha kwanza kabisa nimejipanga kuchagua kiongozi aliye sahihi kwa ajili ya mustakabali mzima wa SACCOS yetu. Kwa mwaka huu bado sijajipanga kugombea, ila nitashiriki kwenye uchaguzi ili tupate kiongozi aliye mahiri kutuongoza.
Akizungumza na waandishi wa habari, aiomba taasisi kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanachama wanaochukua mikopo kuweza kujua namna ya kuendesha biashara zao.
Lakini vile vile tunaendelea kuomba tuendelee kuandaliwa semina mbalimbali na mafunzo mbalimbali ili tuzidi kupata uelewa namna gani pesa hizi tukizikopa, namna gani ya kuzitumia ili kuepusha kushindwa kufanya marejesho kwa wakati. Tunapenda kuwashukuru sana kwa nafasi wanayoifanya kwenye SACCOS yetu, lakini cha pili tunaendelea kuwatia moyo pamoja labda na changamoto ndogo ndogo kama wanachama zinazojitokeza. Tunawatakia heri ya mwaka mpya, Mungu awabariki. Lakini vile vile tunaendelea kusisitizana umoja ni nguvu. Tuendelee kufurahia St. Ignatius SACCOS na tuendelee kumwombea mkurugenzi wetu ambaye amebeba maono kwa ajili ya hii taasisi yetu.